Tunapanga uchaguzi ni kama tunapanga vita. Ndugu zanguni, nyinyi wenyewe mmeona mambo ambayo yamefanyika katika Rift Valley. Kama watu hawataki tena tupigane na tubizane, Wakenya tukubali, hakuna price ambayo iko juu sana. Wengine wanasema wajumbe watakuwa wengi, pesa itakuwa nyingi, lakini kama tutatumia pesa ile nyingi na ikiwe kwamba hakuna Mkenya mwingine ambaye atapoteza maisha kwa sababu ya kura, it is worth it. Viongozi wetu ambao wanapinga hii kitu, ningependa kuambia, mimi nimekaa Rift Valley hii kama kiongozi wa utawala karibu miaka 15. Most of my working life nimekuwa Rift Valley. Nimeshuhudia kura ambazo zinapigwa Rift Valley, na mimi najua mambo gani huwa yanafanyika Rift Valley. Kuna viongozi ambao wanafikiri kwamba wakati tunasema tulete amani, watu wakuje pamoja wakati wa kura, hawa waone maana, kwa sababu wanafikiri kwamba wakati wa kura they are safe. You are not safe. Nyinyi wengine mmekuwa mnaponea chupuchupu, hamjui vile tunawaponya. Usifikiri kwamba kifo ya kura ya mwananchi wa kawaida, hapana. Mambo ikiharibika itafika wakati pia itakufikia. Kwa hivyo jiangalie mwenyewe wakati huu. Ukiangalia BBI kwa mara ya kwanza wa Kenya, utakuwa unajipigia kura we mwenyewe, maana unapigia maslahi yako wewe mwenyewe. Tafadhali, ikuwe kwamba tukienda kupiga kura sasa, unachagua viongozi, yule ameshindwa, yule ameshinda, maisha yanafanya nini? Maisha yanaendelea. Hao maofisa wetu wa polisi mnaona hapa, wengi wanahitaji counseling. Mimi nimeongea na mama ananipigia simu, anasema ni wale wameingia kwangu. Anapiga nduru kabisa. Na unasikia mlango inavunjwa. Alafu baadaye anakuambia wamenikata mkono. Na haki ya Mungu mkono imekatwa. Mtu amemtoa mkono. Kwa sababu anasema ile kidole ambayo alienda kufinya pale, hii ndio ilifinya. Ukapigia mtu ambaye hatutaki, anakukata mkono. Kwa hivyo tukiongea mambo ya watu kukuja pamoja, msisahau mwanze kuongea mambo mengine ya World Fund, ya CDF. Angalia ni nini ilifanya president na leader ya upinzani wakakuja pamoja, ilikuwa ni nini? Kenya haikuwa inakalika wakati huo. Kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa ilikuwa ni tear gas kule Nairobi. Hakukuwa na mambo mengine. Yote tumesahau, tunaongea mambo ambayo iko completely irrelevant. Tunaongea mambo ambayo ya amani, watu wetu watakaa namna gani baada ya kuchagua viongozi waendelee na mambo yao na wananchi waendelee na nini? Na kazi yao. Wakazi wa Nakuru tunaelewana hapo? Na watu wa Rift Valley tuelewane namna hiyo. Ndani ya Rift Valley tunapigana sisi wenyewe. Ukienda hapa Njoro watu wanapigana, ukienda Molo watu wanapigana, kule Naivasha watu walikuwa wanapigana, ukienda kule upande wa Nandi wanapigana na watu wa Western, ukienda kule Kericho wanapigana na watu wa Kisumu, ukienda kule West Pokot wanapigana na Waganda, ukienda kule Samburu wanapigana ndani kwenyewe kwa wenyewe, ukienda hapa Turkana wanapigana na watu ya Baringo. Inahitaji ile kujenga daraja, tuendelee kujenga daraja, building bridges kwa amani, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tutapata kama Wakenya tukikaa kwa amani kuliko kama tunapigana. Wale ambao wanapinga BBI kwa mfano, what options do we have? Kama hakuna BBI, what do we have now? The status quo? Ama what do we have? Maana tumesema tumepigana, tunatafuta njia tuache kupigana. Mnasema hapana, hatutaki hiyo. Meaning kwamba mnataka tuendelee kupigana? Sisi tumechoka kubeba mili ya watu yetu, tumechoka kuzika watu yetu, na niko na hakika pia wamama wamechoka kuzika watoto wao. Mama mjachoka? Wamechoka. Viongozi, chaguliwa wewe, pata kiti kubwa, kama ni governor ni ya bibi yako na watoto wako. Wale wa kupiga kura mpaki nyumbani, kama wewe unalea mbuzi, kwenda kwa mbuzi yako. Maisha itabadilika. Kwenda kwa mbuzi yako, kwenda kwa shamba yako, endelea na nini? Endelea na maisha. Hapana, baada ya kura unaambiwa chukua panga kwenda kata jirani yako, kwenda choma nyumba jirani yako, na mmekuwa mnakaa pamoja. Kwa hivyo mambo ya BBI, if for anything else, tukuja pamoja, tuweke amani, tuongee kama Wakenya.